Kuna mmoja anasema kuna masheikh wamemaliza digirii zao, hakuna wanalolikataza zaidi ya maulidi. Kwa hiyo wewe huoni zina, wewe huoni watu wanaohukumiana kwa sheria isiyokuwa ya Allah, wewe huoni sijui dhambi fulani watu wanafanya madhambi, wewe unachoona ni maulidi tu.
Wewe ushakuwa umeyakataa maulidi, yaache maulidi. Kuna mengi ya kushughulika nayo. Ushirikina huoni, ulevi huoni, zinaa uzioni, hizo zote zinataka fatwa. Hukumu hazihukumiwi za kitabu na sunna huoni. Basi ushehe wenu wote mmesoma na madigrii yenu yanabaki hapa hapa tu katika maulidi na hitima basi.
Kwani wewe tukuulize, wewe husikii hawa mashehe wakizungumza mambo mengine zaidi ya maulidi? Lakini si wakati wa maulidi anazungumzwa maulidi, au wakati wa hija tunazungumza habari ya zakatul fitr. Sasa wewe shekhe pia ujitizame katika maneno yako. Ikifika wakati wa maulidi, maudhui itakuwa ni maulidi, kwa sababu watu wanataka kubainikiwa hawa wenye kukatika viuno hawa na wenye kupiga dufu, ama mambo ya wanawake, haya mambo yapo katika dini, lazima watu wabainikiwe. Sasa mtu asikae tuna habari kama hizi, ikawa bwana hawa mashehe, huyu shekhe wa meli nne, kuna shekhe mmoja wa meli nne, kuna siku nitamtaja tena, anasema hivi hawa mashehe waliochukua digirii na yakariri ya maneno, hawa mashehe wenye digirii waliosoma huko hakuna walichokiona katika maovu zaidi ya maulidi.
Basi ushehe wenu wote mmesoma na madigrii yenu yanabaki hapa hapa tu katika maulidi na hitima basi.
Sasa wewe ndugu yangu, kwani hakuna mashehe wanachokataza zaidi ya maulidi? Maulidi yanakatazwa kwa msimu wake, lakini ikifika wakati wa hitma, ikifika wakati wa vikohozi, ikifika wakati wa mashia kufanya ukafiri wao, yote yanazungumzwa. Alafu mbona unakasirika kitajwa maulidi? Sema kwamba wewe unatetea maulidi, hakuna jingine. Sema kwamba wewe msimamo wako unatetea maulidi, lakini usichukie, kwa sababu ukiona mtu analizungumza jambo la haki analichukia, huyu ni katika wakereketwa, hilo jambo ni katika wakereketwa. Sasa maulidi yanazungumzwa kwamba ni batili kwa sababu Waislamu wengi wanadanganyika na nyinyi ambao mnaonekana mna elimu, halafu mkawa mnaopoteza umma kwa kutizama kile kinachofanywa na wengi katika umma huo. Haya ni katika mambo ambayo yenye kupelekea watu kuyazungumza na kuyatungia vitabu na kuyaeleza mambo haya. Kwa hiyo Sheikh wa meli nne lifahamu jambo hilo. Watu wanazungumza habari ya uzinzi, watu wanazungumza habari ya masahaba kutusiwa, watu wanazungumza habari zenu za bid'a za maulidi za kumsingizia mtume. Halafu mtume alikuwa shuki katika memba, isipokuwa lazima azungumze juu ya kuwatahadharisha Waislamu na nini? Na bid'a ya muhdathatil umur. Au hujasoma katika khutbatul haja. Wewe Sheikh wa meli.